Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Bwana ndugu yangu, kama unafuatilia mambo mbalimbali Tanzania, utagundua kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza leo mapema asubuhi, ikiwa ni Novemba 6, 2018, siku ya Jumanne, pale bungeni mjini Dodoma. Miongoni mwa mambo mengi yaliyojitokeza ni pamoja na wabunge wa CHADEMA na chama cha wananchi CUF, yani CUF, upande wa katibu mkuu Maalim Seif kususia kushuhudia kiapo cha wabunge wanne wa CCM wakati wabunge hao walipokuwa wanaapishwa, kwamba wabunge wa CHADEMA na wabunge wa CUF upande wa katibu mkuu Maalim Seif wenyewe wamesusia kushuhudia kiapo cha wabunge wanne wa CCM wakati wabunge hao walipokuwa wanaapishwa. Mkutano wa bunge umeanza leo asubuhi Jumanne Novemba 6 bungeni mjini Dodoma na kuongozwa na Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Mara baada ya kumaliza dua na wimbo wa taifa, uliwadia wasaa wa kiapo cha wabunge wanne waliokuwa upinzani ambao walijiuzulu na kuhamia CCM ambako na kwenyewe waliibuka washindi. Wakati wa kushuhudia kiapo hicho, wabunge wa CHADEMA na CUF upande wa Maalim Seif hawakuwepo bungeni. Aliyekuwa wa kwanza kuapishwa ni Julius Kalanga, huyu ni wa pale Monduli aliyejiuzulu na kisha kutumikia CCM na kushinda, hivyo akawa ameapishwa. Akafuatiwa na Mwita Waitara wa pale hapa Ukonga Dar es Salaam, vile vile akafuatiwa na Timoteo Mzava, huyu ni wa pale Korogwe vijijini. Kadhalika aliyepita bila kupingwa huyu bwana Timoteo Mzava, yeye alipita bila kupingwa pale la akachukua nafasi ya marehemu Steven Ngonyani Maji Marefu ambaye alifariki dunia. Wa mwisho kuapishwa alikuwa Zuberi Kuchauka wa Liwale ambaye alikuwa mbunge kupitia CUF. Mara baada ya kumaliza kuapishwa, wabunge hao wa CHADEMA na CUF wameweza kurejea bungeni. Kwa hivyo hilo ndio tukio kubwa kabisa ambalo limejiri katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lililoanza hii leo mapema mjini Dodoma. Sasa pengine watu wengi walitegemea kwamba wabunge wa CHADEMA na CUF wangekuwepo bungeni kushuhudia tukio hilo, lakini katika jambo ambalo niseme ni la kawaida kutokea kwa sababu si mara ya kwanza kwa wabunge hawa wa CUF na CHADEMA kutoka bungeni. Pale unapoona kuna jambo ambalo pengine wao wanaona si sawa kwao, wamekuwa wakitoka mara kwa mara, na wengi tulishuhudia pengine katika mkutano huu wa 13 wa bunge tungeona wabunge hawa wakiapishwa kama ilivyokuwa inategemea na wengi, zoezi ambalo limefanyika vile vile. Na katika bunge hilo mapema kabisa, kama mnavyofahamu, huwa kunaanza na kipindi cha maswali na majibu. Miongoni mwa watu ambao wameweza kusimama ni pamoja na mbunge aliyeapishwa hii leo. Huyu ni wa jimbo la Ukonga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, anaitwa Mwita Waitara. Yameuliza swali kwa mara ya kwanza tangu aapishwe kuwa mbunge kwa mara ya pili kupitia chama cha CCM, chama tawala, ikiwa ni miezi michache baada ya kujiuzulu nafasi hiyo akiwa ndani ya CHADEMA kujiunga na CCM na kisha kushinda. Waitara pamoja na wabunge wenzake watatu wameapishwa Dodoma kama nilivyosema mwanzoni, lakini yeye amefanikiwa kuuliza swali kwa mara ya kwanza ambalo anasema ni lini serikali katika maeneo muhimu kwa wananchi wa Ukonga ambao wameiheshimu CCM watapata umeme haraka iwezekanavyo? Waitara anauliza ni lini serikali katika maeneo muhimu kwa wananchi wa Ukonga ambao wameiheshimu CCM watapata umeme haraka iwezekanavyo? Swali hilo limejibiwa na naibu waziri wa nishati Subira Mgalu ambaye amesema serikali imeanza kazi ya kupeleka maeneo ambayo ameyalalamikia na wanatarajiwa kuwasha umeme baada ya vikao vya bunge kuisha. Mwita Waitara ni miongoni mwa wabunge waliokuwa upinzani waliokuwa na misimamo mikali, lakini baadaye akatangaza kuondoka kwenye chama chake cha zamani kwa madai ya kutoelewana na mwenyekiti wake Freeman Mbowe, lakini kwa upande wa viongozi wa upinzani wamesema mbunge huyo alinunuliwa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kubwa ambayo imejiri bungeni mapema hii leo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.